السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu na wazee wangu tukufu, kwa mara nyingine tumerudi tena kwa ajili ya kukumbushana kutokamana na kheri ambazo zinazopatikana katika mwezi huu na miezi mingine. Ndugu zangu, leo katika mhadhara huu nitapendelea kuishi na nyinyi katika aya nambari 24 katika suratu Abasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia falyanzuri linsanu ila ta'ami, Hebu huyu mwanadamu akitizame kile chakula chake anachokila. Endapo mwanadamu atakitizama chakula chake hiki ambacho kwamba anachokila kila siku, basi huyu mwanadamu akiwa na mtizamo ule ambao unatakiwa atizame, basi bila shaka atakwenda kuona mambo makubwa sana katika upande wa hii neema ya chakula pamoja na kinywaji. Pamoja na kwamba sisi leo tumezoea tunakula, tunakunywa na tunaona kwamba ni kitu cha kawaida, lakini endapo utakaa utizame kwa ndani utakuta mambo makubwa sana. Na mimi sipendi niseme maneno yangu binafsi bila ya kuzungumza maneno ya wanavyuoni. Katika kutizama chakula utakitizama namna gani wanavyotuambia wanavyuoni? Je, utakishika chakula uangalie kwamba huu ni wali au hii ni sima au hizi ni chapati na maharage, haya ni mahamri na viazi rojo? La, sio mtizamo wa kukiangalia kile chakula hivi kama tunavyofikiria sisi. Wanavyuoni wanatuambia kutizama kwako chakula, kitizame kile chakula kwa kuiona kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kule kukiumba hiki chakula na kukitoa mbali mpaka leo ukaweza kukila wewe. Hayo yatakupelekea wewe kuona ile wahdaniyatullahi tabaraka wa taala. Utaona kuwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mmoja tu, almutafarrid, aliye peke yake, bil khalqi wal arzaq, katika kuumba na kupeana riziki, walmudabbiru lilkauni, na mwenye kuendesha ulimwengu huu, la maabuda bihaqin illa hu. Utaona kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Lau pengine akakunyima hiki chakula kwa siku moja au mbili tu. Tizama, sisi tumeambiwa sahihi tukae tusile mpaka jioni. Haya masaa tu ambayo hatupati kula au hatuwezi kula, unaona vile ambavyo tunakuwa wiki na tunakuwa nguvu zinapungua, na ni muda mchache tu.
Basi ikifika jioni utakipata kwa chakula. Lao Allah subhanahu wa ta'ala chakula akakiondoa, mtakitoa wapi? Nani ambaye anaweza kuishi bila chakula? Binadamu anaweza kuishi bila ya makao, akalala hata barabarani, lakini hakuna mwanadamu ambaye anaweza ishi bila ya kula. Bali si binadamu tu, hata viumbe vingine, labda malaika peke yake. Ndio Allah katika suratu Hud akasema, wama min dabbatin illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote, mnyama yoyote yule, isipokuwa riziki yake iko kwa nani? Iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine katika suratul Ankabut aya nambari 60 akasema, wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Wa ka'ayyin min dabba, kuna wanyama wangapi, la tahmilu rizqaha, hawawezi kujimilikia riziki zao, lakini pamoja na hapo Allahu yarzuquha, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anawaruzuku, wa iyyakum, na nyinyi vile vile, wa huwa as-sami'ul alim, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye msikizi sana na ni mjuzi sana, anajua hali ya viumbe vyake. Kwa hivyo bila ya chakula wewe huwezi kusurvive siku tatu tu, unaweza ukapoteza hata maisha yako kwa kukikosa kitu hichi. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutambuliwa kwa kupitia hiki chakula ambacho tunachokula, tusile tu kama wanyama. Walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum. Allah anasema makafiri wanastarehe na wanakula kama wanavyokula wanyama, na moto ndio mashikio yao. Hii ina maana kwamba wewe Muislamu hutakiwi kula kama mnyama, ule na huku unazingatia falyanzur linsanu ila ta'ami, unaangalia hiki chakula kilitoka wapi. Neema kubwa sana. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatufahamisha aya ya mbele, anna sababna almaa sabba, kwamba sisi ndio tuliomimina maji kwa nguvu yakapiga katika ardhi, yakamiminika kwa nguvu. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua hii ardhi ikapasuka pasuka ili mimea ipate kutoka. Niambie, ule mkulima akishapanda zile mbegu kule shambani, ana ujanja gani ya kuzitoa? Atakaa pale sasa, anamsubiri nani? Anamsubiri Allah subhanahu wa ta'ala ndiye azitoe. Lau Allah subhanahu wa ta'ala akatoa amri ardhi ile isitoe kitu, hana lake hana chake, hakuna kitu kitamea. Anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habban wa 'inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhlan wa hadaika ghulban wa fakihatan wa abba mata'an lakum wal an'am. Allahu akbar. Asema sisi ndio tunaofanya hiyo kazi, tukamimina maji, faambatna fi habban, tukaotesha nafaka au mbegu zile ambazo kwamba mnazomeza, wa inaban wa qadban, na tukawatolea vile vile mizabibu na mboga. Leo mnasukuma wiki, leo nasema nenda pale kanunulie mchicha. Wewe umekaa ukafikiria huo mchicha nani ambaye ameuumba akakuletea kule vibandani ukaenda kununua. Wa inaban, unanunua zabibu, wa qadban wa zaitunan, muna mazaitun, wa nakhlan, na mitende, wa hadaiqa, na muna mashamba ghulban ambayo amekazana miti yake sawasawa barabara, wa fakihatan, akawaletea na matunda kila design. Leo unakwenda unasema nipe hizo fruits hapo, nipe ma apple hayo, nipe machungwa hayo, nipe hizo ndizi hapo, nipe watermelon. Nani huyo aliyoleta yale?
Wewe unadhani imekuja kutoka Kongo tu, hawa imekuja kutoka shambani? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amemezesha hayo. Wafakihatan wa abba, na vile vile akawapa mpaka malisho ya wanyama wenu, mbuzi zenu, ng'ombe zenu, wapate chakula chao. Anasema mataa lakum, yote haya mimi nawafanyia. Tizama, anafanya sio yeye pia anataka kula hapo, anafanya sema mataa lakum, hizo ni starehe zenu, nawafanyia mustarehe nyinyi, wal an'amikum, na wanyama wenu. Mimi ninachotaka tu, nataka kupitia hiki chakula muone ukubwa wangu na uwezo wangu, na wastarehesha nyinyi tu. Ndio pale ukifika nyumbani magharibi, unamwambia mkeo weka iftara, mashallah, Mungu awabariki, atuzidi kutubariki. Miongoni mwetu unakuta kwamba pale anafutari kama 4, 5, 6, chakula kila design kiko pale. Kina mama wamechukua masaa jikoni kukiandaa kile chakula, kimewekwa pale, hujui ushike wapi uanze wapi. Kila unapoangalia pana kuvutia. Je, umewahi kuona hilo jambo kwamba hizi ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa kuna ukubwa sana. Lau si yeye, hii riziki ambayo tunaoila, hata tungekuwa na pesa gani tungeweza kuipata. Hebu sikiliza aya hizi katika Surat Al-Waqa, ndio utathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayelima, sio sisi. Anasema afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun inna lamughramun bal nahnu mahrumun afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu al-munzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun afara'aytumun nara allati turun a antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lilmuqwin fasabbih bismi rabbikal azim. Kaa kwa makini sasa tusikize angalau kwa uchache tafsiri ya aya hizi. Mwenyezi Mungu asema afara'aytum ma tahruthun, je, hamuoni hizi au ile mimea mnaoipanda nyinyi kule shambani? Hamuioni? A antum tazrauna, nyinyi ndio mnaiotesha ikamea au mnaoilima, au am nahnu dhari'un, ama ni sisi? Lau nasha, asema lau tungetaka, laja'alnahu hutaman, tungeyafanya mapepe. Si yale mahindi mulolima na maharage mulolima na ngano mulizolima, zote tungezifanya mapepe, kusizai kitu pale, yakakauka. Mungekwenda koti gani mkashtaki? Mungefanya maandamano wapi? Mungepata wapi riziki yenu? Lau kama sisi tungetaka tungeyafanya mapepe. Fadhaltum tafaqahun, mukaanza kunungunika sasa, hali mbaya, uchumi mbaya, makulima hayakuwa. Fadhaltum tafaqahun inna la mughramun, na wakulima waanze kusema tumegharamika sana, tumegharamika sana, tumetia matrakta, tumetia wakulima, tumepanda, tumetia mbolea, gharama kubwa ilikuwa tunatarajia kwamba tukivuna tuweze kulipa hawa wafanyikazi na gharama zote za shamba, licha kupata chakula, hata sisi wenyewe hatukupata kitu. Inna la mughramun bal nahnu mahrumun, bali sisi tumenyimwa faida ya makulima haya. Kisha Anasema faraitumul maa alladhi tashrabun, na hamuyaoni na haya maji ambayo nyinyi mnaokunywa. Haya maji tunaokunywa leo, tuna mineral water, unakwenda dukani pale unanipatia hayo maji, unalipa pale 50 60, unapewa chupa yako, ukitaka unaenda unaweka frijini, unakunywa, unasikia raha kabisa, matamu. Hamuyaoni haya maji mnaokunywa? Asema antum anzaltumuhu minal muzni, nyinyi ndio mlioteremsha kutoka mawinguni. Am nahnu almunzilun, au ni sisi ndio tuliteremsha? Lau nasha, lau kama tungetaka, jaalnahu ujajan, hayo maji mnaokunywa tungeyafanya makali machungu, chumvi. Nani leo wana maji ya bahari? Wasema mimi wacha ninywe maji ya bahari. Kunywa glasi 5 tuone. Huwezi, kwa sababu chumvi iliyoko pale inakuumiza. Maji chungu huwezi kunywa. Lau Allah angetaka yote, hata mkaleta mashini gani ya kusafisha, akimalizika anarudi vile vile. Asema ningeliyafanya machungu. Mbona jamani hamna shukurani? Basi vile vile muoni moto ambao mnaashia mkipikia, nyinyi ndio mmeumba ule mti wake, ama sisi? Ule mti ambao watoa moto. Asema sisi tumeuleta moto huu duniani, mnapikia kwa magesi na makuu na makaa na kuni, tadhkiratan, ili tunawapa ukumbusho muangalie huu hapa duniani. Wale wa mafedhuli wanaosema huo moto huko akhera, kwani tukitoingia utafanya kazi yake? Wacheni sisi tuingie huko. Eti anajifanya yeye jasiri, anauweza moto wa huko. Allah anakuambia kwanza pambana na huu hapa duniani, huu jaribu huu. Tadhkira, umeletwa mazingatio. Ndio maana kwa kuta mara kwa mara anawaambia fattaqun nar, uogopeni moto. Ikiwa huu hapa duniani hatuwezi, licha moto wenyewe, hata lile jivu lenyewe kulikaribia tu likiwa moto. Tadhkiratan, mazingatio, wa mataa lilmuqwin. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta moto ili manufaa ya viumbe. Wewe ungepika vipi bila ya moto? Ungepika vipi chakula chako? Ungekila vipi bila ya kupikwa? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yote anasema haya, mwisho wa aya hizi asema fasabbih bismi rabbikal azim, basi jitakase jina la Mola wako al-azim, aliye mkubwa na mtukufu, hakuna kama yeye, kwa kupitia chakula. Kwa hivyo ukikaa pale ukiangalia chakula chako hapo, taka kuona wahdaniyatullahi subhanahu wa ta'ala, uone nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kupitia kile chakula. Ndio maana Mwenyezi Mungu mwanzo mwanzo aliwaambia Makureishi, akawakumbusha, akawaambia falyabudu rabba hadha albayt, kisha nini? Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Waliambiwa nyinyi mwabuduni Bwana wa nyumba hii Al-Kaaba, alladhi at'amahum min ju', yule ambaye anakulisheni kutokamana na njaa zenu mlizo nazo. Lao si yeye kuwapa chakula mngekufa nyinyi. Wa amanahum min khawf, na akawapa amani kutokamana na hofu mliokuwa nayo. Kwa hivyo ndugu zangu, mtizamo wa tunawaambiwa katika hii aya, falyanzuri linsanu ila taami, si kuangalia kwamba hiki ni chakula design gani, ni aina gani, la, ni kuangalia kwamba lau si Allah subhanahu wa ta'ala kuniletea chakula hiki ningelikufa. Kwa hivyo inastahiki kumwabudu yeye na kumtii yeye. Pili, mtizamo ndugu zangu katika upande wa chakula, ulama anasema tizameni katika kuona ashukuru bi ni'mati llahi tabaraka wa taala, kuiona neema hii yafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Ni vibaya sana na ni makosa sana Muislamu ale chakula mpaka ashibe, afute midomo, ashike nde zake bila wakati wa kula kusema alhamdulillah, na mwisho anapomaliza asitoe shukurani kwa kusema alhamdulillah, angalau kwa uchache hivyo. Makosa sana. Wale watu wa saba Waliambiwa kulu min rizqi rabbikum washkuru la, waliambiwa kuleni riziki za Mola wenu, washkuru la, na mshukuru. Ilikuwa baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, mji mzuri sana. Kwa hivyo wakati tunapokila chakula ni muhimu sana tuzingatie shukurani, tumpe Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii. Ndio maana Nabii Allah Musa alayhi salam alipopewa ile Taurat aliona mambo ambayo yanayokuja kupewa ummati Muhammad. Alipoyaona mambo hayo akaomba umma huo apewe yeye. Yako mengi, lakini nitakutajia moja tu. Katika moja aliyoona kwenye Taurat, aliona kwamba kuna umma utakuja, wakati wanapokula kile chakula, mwanzo watasema bismillah na mwisho watasema alhamdulillah. Kwa mujarradi wa maneno hayo watakayosema, madhambi yao yote yanafuta. La ilaha illallah. Chakula umekula wewe, tamu umeisikia wewe, kwa kutambua hilo tu Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi yako yote. Na iko hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema mmoja wenu anapokula chakula akasema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Bwana Mtume anasema yule ambaye atakayekula chakula akasema namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa chakula hiki akaniruzuku bila ya ujanja wangu, kwa maana kama si yeye singekipata mimi. Warazaqani min ghairi hauli minni wala quwwa, wala si nguvu zangu. Basi akisema maneno haya pale pale madhambi yake yaliyotangulia yote anafuta. Kama vile tunaambiwa man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hilo umelipata kwa Ramadhani, na ukila unasema maneno hayo unapiga double, dhambi zako zinafutwa huku na huku. Musa anauona umma ambao anamwambia ya Rabbi inni raaitu au ara fil alwahi, nimeona katika hizi mbao ulizonipa, anna al-ummata ta'ti, kuna umma utakuja, idha akalu, wakati ambapo watakapokula, kabla an yastaqirra luqmatahum fi butunihim, kabla lile tonge halijatulia katika matumbo yao, fayughfaru lahum, watapewa msamaha. Allahumma ij'alhum ummati, e Mungu jalia huu umma huo wa umma wako. Akaambiwa ya Musa, innaha ummata Muhammad, sio umma wako Musa, huo ni ummati Muhammad, sio wako huo. Liannahum yabdauna at-ta'ama bibismillah wa yakhtimunahu bilhamdulillah, wakianza kula wanakula. Akaona mengi, anaomba anaomba mpaka mwisho Musa asema basi kama sipewi, ij'alni min ummati Muhammad, basi mimi niko tayari nifanye niwe mmoja katika umma huu. Angalia chansi ambayo tunayo sisi kujaliwa kuja. Musa atamani, Musa yatamanna an yakuna wahidun min hadhihi al-ummati allati sharafaha Allahu bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Allah Musa yule, wakallama Allahu Musa, sharafu zote alizopewa, lakini anatamani angalau na yeye tu awe mmoja katika wafuasi wa umma huu. Wewe na mimi sijui umejiproud kiasi gani Allah kukujalia uwe katika umma huu. Alafu usipoingia peponi ni kutaka kwako, sababu Mtume alisema kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba qalu wa man ya aba ya Rasulullah man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Tumepewa sharaf tukufu. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata kuntum khaira ummatin ukhrij. Zote hizi ni aya ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, sharafu ya umma huu. Ndugu zangu, Kwa hivyo wakati tukila kichakula tusisahau kabisa sisi kusema bismillah. Na sheitani wallahi huja nyumbani special na mahali popote ulipo, anakaa na kungojea tu akuone wakati wa kula, wewe utasema bismillah, na ukimaliza utashukuru. Ikiwa husemi, wallahi ukila unakula naye, ukijua usijue hilo. Wanakaa mashetani wanangojea wakati wetu wa kula, wanatutizama hawa watasema bismillah. Wakiona bismillah imepigwa, wanaambizana, jamani, tutokeni hapa, twendeni hapa, leo hakuna kula hapa. Lakini hatusemi bismillah. Ndio pale unaona vyakula saa nyingine tunakula havina faida yoyote katika miili yetu, bali pengine ndio zinasababisha, mbali na machemical ambayo yapo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hataji pale, basi huwa hakina baraka chakula kile. Na hili jambo la chakula, ndugu zangu, ni neema kubwa, huwezi kujua thamani yake mpaka ukikose. Lakini siku kila siku unakipata, unaona kawaida tu, lakini siku utakapokikosa wakitafuta ukipati, wallahi ndio utajua kwamba kumbe hiki chakula ni neema kubwa sana. Angalia, siku nyingine ilimpitia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume katika maisha yake, na mtu yote anaweza kupitia maisha magumu saa nyingine, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa maisha mazuri. Na usiwaone watu ambao wako katika neema na maisha mazuri ukaona tu labda walikuwa vile. Wengine wao kuwauliza wamesota, kuna hali ziliwapitia ngumu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na faraja zake akawafungulia. Basi siku moja Abu Bakar Siddiq, rawa Ibn Abbas, anatueleza Ibn Abbas maneno haya. Siku moja Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, Sayyidina Abu Bakar, mchana mchana hivi alikwenda msikitini, akawa amekaa pale amenyongeka kweli kweli, macho yameingia ndani kwa unyonge. Mara ghafla akaja Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar alipofika akamuuliza Abu Bakar, mali alladhi au ma akhrajaka hadhihi saa, kitu gani kimekutoa masaa haya ukaja hapa wewe? Abu Bakar akamwambia wallahi ma akhrajani illa ma ajidu min shiddati aljuu, hakuna kilichonitoa mimi kuja hapa isipokuwa ni njaa. Mwenzako nimebanwa na njaa, natafuta cha kukila sijakipata. Nakaa hapa labda natarajia huenda pengine kukatokea chakula nkala. Umar bin Khattab akamwambia, wa ana malladhi akhrajani illa aljuu, na mimi hakuna lilonitoa kufika hapa nilipofika hapa kwako wewe isipokuwa ni njaa vile vile. Wakawa wamekaa pale wote wawili wanaumwa na njaa. Mara akaingia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawauliza, ma akhrajakuma fi hadhihi saa, na kuulizeni kitu gani kilichowatoa muda huu mkaja hapa msikitini? Qala, wote wawili wakasema, wakamwambia Rasulullah, hatukutoka tulikotoka isipokuwa njaa ndiyo imetuzidi ya Rasulullah. Subhanallah, sikizeni maneno kutoka kwa habibukum wa nabiyukum salawatullahi wasalamu alayhi. Bwana Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, na naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ma akhrajani, hakuna kilichonitoa mimi isipokuwa na mimi vile vile njaa ndiyo ilionileta hapa. Sasa la kufanya ni nini? Mtume akamwambia Abubakar na Umar, hebu twendeni kwa sahaba wangu Abu Ayyub al-Ansari, twendeni kwa Abu Ayyub al-Ansari, kwa sababu Abu Ayyub al-Ansari alikuwa na tabia, kila siku anampikia Mtume chakula, anamwekea, akija anampa, hakuja analisha familia yake.
Lakini alikuwa hataki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aje nyumbani kwake akose chakula. Kila siku anamwandaa chakula. Akawaambia, twendeni kwa sahaba wangu Abu Ayyub al-Ansari. Akawachukua, wakachukuana wote watatu mpaka wakafika nyumbani kwa Abu Ayyub al-Ansari, Khalid ibn Zaid. Walipofika pale kubisha, wakampata mkewe ndio yuko. Abu Ayyub alikuwa hayuko, ametoka kidogo, lakini alikuwa hayuko mbali, huko nyuma tu ya ile nyumba kuna mtende pale, alikuwa analimalima anafanya kazi pale. Mkewe alipoangalia akamkuta ni Mtume pamoja na masahaba wake wawili hao, akawaambia marhaban marhaban bikum, karibuni karibuni, marhaban binabiyillah wa biman ma'ah, karibuni ewe nabii wa Mwenyezi Mungu na uliokuwa pamoja naye. Imagine, niambie nyumbani kwako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashrafu khalqillah, anakuja kukutembelea, ni sharafu tosha hiyo. Ummu Ayub anawakaribisha, karibuni karibuni. Mtume kuingia tu hajakaa vizuri, anamuuliza yuko wapi mume wako Abu Ayub? Anamwambia mume wangu yuko hapo nyuma hapo, kuna kazi anaendelea nayo. Kumbe Abu Ayyub al-Ansari alikuwa tayari ashasikia sauti ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anabisha mlango hapo hapo, aliacha kazi zake zote, akawa anaingia nyumbani kwake, na huku anaona marhaban, karibuni karibuni. Anafurahi Abu Ayyub al-Ansari ameingiliwa na wageni wema hawa kama ile furaha ya Nabii Ibrahim alayhi salam akishtuka nyumbani kwake anaona wageni wameingia, tena alikuwa hawajui ni kina nani. Hapo hapo ametoka amekwenda kutafuta ndama, amemchinja, amemchoma vizuri, amekuja na waekea wale wageni, wakawa hawanyanyui mikono yao kuchukua kile chakula kule. Akashtuka akauliza, ala taakulun, mbona hamli? Ndipo wakajitaarifu wakamwambia, sisi sio watu unaodhania, nahnu almalaika, ana Jibril wa hadha Mikail wa hadha Israfil, sisi tumekuja kukubashiria utapata mtoto, alafu tunaondoka hapa kwako tunaelekea kwingine huko, kuna wakorofi kule Waluti tunakwenda kuangamiza. Lakini tizama ile furaha aliyokuwa nayo Nabii Ibrahim alayhi salam, hakuzubaa. Watu walikuwa wanapenda wageni, na Mtume anasema man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, au ni hadithi imeshikana, faliyaqul khairan au liyasmut, lakini nataka hiki kipande nasema Mtume falyukrim dhaifa. Leo binadamu hatupendi wageni, lakini wageni wana baraka kubwa sana, na wallahi ukiwakirimu kwa nia hakuna kitu kitapungua, na usione watakutia loss au watakutia hasara katika ambacho watakukila, bali wakiondoka wanakuachia baraka nyingi sana. Lakini leo tukiwaona wageni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tayari shakuja tena na hajaingia vizuri, labda unaanza siasa pale. Sasa vipi, ilikuwaje ukafika huku leo eh? Mimi nasikia kama mtu ya kuita labda huko hapa masikio yangu, mpaka mgeni mwenyewe anajua huyu jamaa ananifukuza tu. Lakini Abu Ayyub al-Ansari anafurahi kuona nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia na Abu Bakar. Walipoingia tu ndani, Abu Ayyub anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hizi sio time ambazo umezoea kuja hapa, mbona umekuja wakati huu? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, sadaqti, kweli kabisa, siji time kama hizi, lakini wewe mwenyewe ukiangalia kuna jambo limenileta sasa. Pale pale Abu Ayyub al-Ansari akaondoka akaenda kupanda mtende, akaenda kaangusha zile tende na rutab na bus, akaja na tende Design tatu, tende ziloiva, akaja na tende ambazo kwamba ni rutab ambazo kwamba hazijaiva sana, alafu akaja na tende ambazo ni mbichi lakini zinalika, zinaitwa bus. Akaja nazo akamwekea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kabla ya yote kwanza, hebu kuleni fruti hapa kwanza. Akawekea tende pale na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiangalia akaziona zile busu pale, zile tende mbichi, akamwambia Abu Ayyub, ilikuwa mimi sikupendelea utuletee hizi mbichi, nilikuwa nataka ukae mpaka ziive ndio tuletee. Abu Ayyub akamwambia, inni ahbabtu ya Rasulullah, mimi leo nilikuwa nakupa surprise, nataka antakula min tamrihi wa rutabihi wa busrihi, nataka uchanganye zote uonje, ule tende zilizoiva na ule tende hizi ambazo hazikuiva sana na ule tende hizi ambazo kwamba ni mbichi mbichi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafurahishwa na maneno mazuri ya Abu Ayyub na ukarimu wake, kisha amwambia si tu ya Rasulullah, wala adhbahanna lak, wala adhbahanna lak, na sasa hivi kisu mkononi, naenda kukuchinjia mbuzi alonona mzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Ayyub, ukienda kuchinja mbuzi usichinje yule ambaye ana maziwa, kwa maana bado pengine ananyonyesha. Angalia yule ambaye hana maziwa, sawa? Akamwambia ya Rasulullah, sawa. Abu Ayyub al-Ansari akenda akamchinja mbuzi mzima, akamchuna fasta fasta, akamleta. Wageni bado wako ndani, anamletea mkewe anamwambia mke wake haya, ijini wakhbazi, haya pika sasa mikate, alafu hii nyama hii nataka uipike design nyingine. Design ya kwanza nataka upike supu ale Rasulullah na rafiki zake mikate na supu ya nyama, kisha hii nyingine nataka uichome ufurahi, iwe nyama choma hii, Mtume afurahie chakula hichi. Kisha akawa na msifu mkewe, akamwambia anti a'lamu bil khabs, mke wangu wewe ninavyokujua katika mapishi, mwisho. Na wewe pia nataka nyumbani kwako mke wako akupikia futari bana, ile magharibi ukiwa wala furahi, umwambia mke wangu bana, asante bana. Sio mwambie chakula hichi hata mbwa hali. Wewe kila siku ukipikiwa wewe malalamishi tu. Msifu ili umpe moyo kesho afanye zaidi. Hata saa nyingine ikiwa waona hii chumvi hakuibakisha dukani, huyu miti hapa yote, lakini vumilia tu, mwambie mke wangu chakula cha leo kitamu, hebu onja nawe kidogo. Alafu mume wangu nisamee, nisamee. Ambaye ina neno hii ni kawaida, saa nyingine lazima utakosea. Msifu mkeo, msifu mke wako. Naam, usiwe kama ule bwana alikuwa akila na mtoto wake. Ule mtoto wake alikuwa amemzoezesha matani huyu bwana. Alipokuwa akila naye yule bwana akatafuna jiwe katika ile kula, mara akatafuna jiwe, mtoto wake akamwambia kimepanda mwamba chombo hicho, chombo kishapanda mwamba hicho. Baba akamwambia nahodha mamako, maana yeye ndiye alipika hiki chakula, sio mimi. Kama kimepanda mwamba, nahodha mama yako. Lakini Abu Ayyub anamsifu mke, anamwambia anti a'lamu bil khabs, wewe ni mzuri sana katika kupika. Chakula kikapikwa, ndugu Waislamu, nyama ikawekwa pale kwa masahaba hawa pamoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Chakula kilipowekwa, hapa ndo mahali nataka msikize kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua steki moja kubwa pale ya nyama, akachukua na mkate, alafu akachukua ile steki akaiweka juu ya mkate, akamwambia Abu Ayyub al-Ansari, badir bihadhihi alqit'ati ila Fatima fa innaha lam tasib mithla hadha mundhu ayyam. La ilaha illa Allah. Badir, haraka kabla ya sisi kula, chukua Abu Ayyub nyama hii, Kimbia nayo haraka uende umpelekee binti yangu Fatma, kwani bado hajapata chakula kama hiki, ana masiku mengi hajakula chakula. Nani huyo? Bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mpelekee Fatma. Abu Ayyub al-Ansari anachukua mbio, chakula kinapelekwa kwa Fatma. Bwana Mtume akaendelea kula pamoja na sahaba wake. Walipomaliza kula, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikika anasema, lahmun wa khubzun wa tamrun wa rutabun wa bus. Akasema, jamani, hapa tumekula nyama, tumekula mikate, tumekula tende, tumekula rutab, tumekula bus, hizi zote. Akaanza kulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akalia sana. Baada ya kulia akawaambia, hadhihi, hizi tulizokula. Akawaambia, hadha huwa ni'amu alladhi tusaluna anhu yawma alqiyama, hizi ni katika neema ambazo tutaulizwa nazo siku ya Kiyama. Ile aya iliyosema thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Kwa hivyo akawaambia, idha asabtum mithla hadha, mkipata chakula kama hiki, faqulu bismillah, nyinyi kwanza mtajeni Mwenyezi Mungu, na mkimaliza museme alhamdulillahi alladhi ashba'na wa an'ama alaina wa afṭarna. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupa chakula hichi na akatupa neema. Mkisema hivyo hakuna maswali mtakaoulizwa, kwa sababu mumetambua na mumetoa shukurani ya kile chakula. Leo mukala bila ya kusema maneno haya, wallahi mtasimamishwa au tutasimamishwa siku ya Kiyama, tuulizwe hii neema ya chakula nyinyi mliitazama vipi? Na mimi nilisema falyanzuri linsanu ila taami, mwanadamu hebu atizame chakula chake. Mwisho kabisa kumalizia darsa, katika kutizama chakula, tizame kinaingia wapi, alafu ufikirie na kinatoka na wapi, na kinakuwa nini kikiwa huko matumboni. Min aina yadkhul wa kaifa yakhruj. Kaa ufikirie hiki chakula kinatoka vipi, kinaingia vipi katika mwili wako. Wewe umepewa mdomo unakula, wewe niambie, ile tonge ukishatafuna ukishafikisha hapa kwenye koo, una ujanja wa kuliteremsha? Allah subhanahu wa ta'ala akaweka mechanical na enzymes ambayo ziweze kufanya lile bolus peristalsis likawa tena, wataalamu wakaliita namna linavyoshuka, manake halishuki ile kama jiwe bwa, linateremka slow motion, linakwenda huko katika matumbo yako, tena linateremshwa na likiwa tayari limetiwa tiwa machemical na enzymes kila aina. Ikiingia pale ndani, Allah subhanahu wa ta'ala anaanza digestion. Digestion inaanza. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayekibadilisha chakula tumboni kikigeuzwe ili uweze kukitoa. Lao akaifunga ile digestion, chakula kile hakitoki. Utamaliza madaktari wa kutoa chakula hiko hakitoki. Wewe niambie tu, mtu kama hajapata choo wiki moja hivi anapata tabu kiasi gani? Siku nyingine nimewahi kuingia hospitali, nilikuwa naenda kumzuru sahibi yangu jirani yake pale, nikamuona yuko pale anahangaika. Nikimuuliza huyu ana shida gani, ananiambia huyu bwana shida yake hapati choo, amekuja huko kupigwa bomba na kujaribu angalau chakula kiweze kutoka, anamaliza pesa hapa. Wewe na mimi tunakwenda chooni, alhamdulillah, wengine wetu utafikiri ndani ya matumbo kuna flash, dakika 3 4 ushamaliza na ushatoka. Yafaa ushukuru sana. Ndio maana kwa uchache useme ghufranak, Mola wangu naomba msamaha kwamba Siwezi kuzishukuru neema zako zote, ni nyingi sana. Kwa hivyo hapa ndipo mwanadamu atakaangalie ni chakula. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na sahaba Ubay bin Ka'b min hadithi Ibn Hibban anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema inna mat'ama ibn adama, hakika hiki chakula anachokula huyu mwanadamu chakula ambacho kwamba anachokula huyu nani? Mwanadamu. Lihadhihi dunya yudrab bihadhihi dunya mathalan, anasema Mtume chakula anachokula mwanadamu kinapigiwa mfano, ma yakhruju minhu, kutokamana na kile kinachotoka baada ya kula. Kinapigiwa mfano katika hii dunia kutokamana na kile kinachotoka baada ya kula, kwamba unakula chakula kizuri fresh, lakini anasema Mtume wa in qazzahu au mallahu, wa in qazzahu wa mallahu falyanzur ma yasiru ilayhi. Hata ukakitia madawa dawa, ukakipamba vipi, ukakitia chumvi, lakini tizama mwisho wake kinakuwaje na kinatokaje kwenye mwili wako. Hizo zote ni kudra na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye ambaye anakuwezesha kuweza kukila na kikakaa akakufanyia digestion na baadaye ukaenda choni ukaweza kukitoa. Yafaa haya yote ufikirie aya hii, falyanzur linsanu ila ta'ami anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa ila akhir al-aya. Mpaka hapa nitakoma. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa haya machache atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.